I hope umesherehekea poa sana sikukuu yako ya Pasaka. So let us back to the point kwenye Social Buzz. It is your boy msanuaji John Jackson. Weekend ilikuwa ni ndefu sana of course, na ilikuwa na matukio mengi makubwa ya kiburudani, ambapo huko nchini Marekani tamasha la Coachella lilifanyika na kushuhudia wasanii wengi wakifanya show zao, na miongoni mwa wasanii waliowasha moto wa dunia ni pamoja na Baba Asad aka DJ Khaled, Drake, Lady Gaga, Kendrick Lamar pamoja na French Montana. Hebu cheki ilivyokuwa kidogo.
Put on your shades, 'cause I'll be dancing in the flames tonight, yeah, baby. Sit down, be humble. Sit down, be humble.
I want you to sing my shit.
Somebody should've told you.
Sing it a little louder. Let's go. Coachella. They don't want me to win.
Wakati nyundo ya mahakama ikimshukia rapa 50 Cent kwa kosa la kumpiga shabiki wake ngumi ya kifua, basi nyundo hiyo huenda ikahamia kwa Chris Brown. Hii ni baada ya kumpiga ngumi ya mdomo mpiga picha mmoja ambaye alikuwa akijaribu kumpiga picha star huyo bila ridhaa yake, wakati Chris Brown alipokuwa katika night club moja huko nchini Marekani.
Breezy, we came here to party, my nigga. We came here to party, my nigga.
Kwenye ulimwengu wa muziki wa Bongo Flava leo wamepata pigo baada ya mzazi wa msanii Belle 9 Mzee Damian Nyamoga kufariki dunia siku ya jana huko mjini Morogoro.
Bele jana tu msiba tulipata tu habari usiku huo Bele akasafiri. Kwa ameondoka yeye na familia na timu ya watu wa Vitamin Music. Ameondoka na gari? Hapana, alikuwa home, amepata ajali ya pikipiki, alikuwa anavuka barabara, bodaboda ikaja ikamgonga. Kwa hiyo jamaa bodaboda naye alikuwa ameumia sana. Yaani wote walikuwa wamepelekwa hospitali wameumia sana. Ila sasa bahati mbaya mzee yeye alikuwa ameumia zaidi, alikuwa amevunjika mguu, amepasuka kwenye kichwa, na pia alikuwa labda na internal bleeding. Kwa hiyo alikuwa anafanya maarifa ya kumpatia dawa usiku ule ule, lakini mwisho wa siku muda ushafika tena. Mazishi ni kesho saa 8 mchana Morogoro hapo hapo. Yaani Mbeleni mtoto wa pili na mtoto wa mwisho ni msichana. Wa kwanza ni kaka Osiza.
Kwa wale wapenzi wa movie, basi bila shaka weekend hii watakuwa wameshuhudia series ya The Fast of the Furious ambayo kwa mujibu wa mamlaka ya uuzaji wa kazi za filamu nchini Marekani imesema filamu hiyo imeweza kuvunja rekodi ya mauzo kwa kufikia US dola milioni 532.5 kwa siku, na hivyo kupita rekodi iliyoshikiliwa na series ya Star Wars ambayo iliweza kupata mauzo ya US dola milioni 529 ndani ya siku moja tu toka series hiyo ilipoachiwa mwaka 2015.
Why's the door open? Get back in your cell! It's just a malfunction. Get back! Just a malfunction. Stop him! Don't let him get away!
Oh, no, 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 no! Roman, grab your door! Grab the door, Roman!
Yo, ndani ya mwezi huu tunakumbuka ufufuo wa Yesu Kristo na tumeshuhudia ufufuo ukiambatana na kumbukumbu ya kuzaliwa kwa ndugu zetu wakiongozwa na boss Sebastian Maganga, Anderson Dixon, Huruma Charles pamoja na mnyama mkali Perfect Crispin. So wote kwa pamoja tunawatakia maisha marefu na yenye mafanikio.
For anybody in the audience who's got a birthday today, happy birthday to you.
I hope umeenjoy vizuri leo na Social Buzz. Endelea basi kunicheki kupitia akaunti yangu ya Instagram ukiandika John Jackson TZ. Usisahau kupitia kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram na YouTube. Mimi ni msanuaji naitwa John Jackson.
Olele.